Na moja kwa moja mtazamaji, kama kamera zinavyotuonyesha ndani na nje kuhusiana na tukio ambalo limeweza kufanyika siku leo mara baada ya duka la D7 kuzinduliwa rasmi, na mgeni rasmi si mwingine ni meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow. Lakini tupate mengi mazuri zaidi mara baada yeye kuwasili siku ya leo maeneo ya Fois.
Ndugu viongozi wote na wananchi mliokoko maeneo haya, leo nimepata furaha kubwa kualikwa kwenye shughuli za vijana wetu wa jiji letu la Tanga ambao ni wajasiriamali, hususan kijana huyu Dulla ambaye amefungua duka hili kubwa kwa ajili ya mavazi ya vijana wa kiume na watu wazima wanaume. Nimefurahishwa sana, lakini nichukue nafasi hii kumpongeza kwa kufanya jambo hili kubwa, lakini kufanya katika eneo zuri sana, eneo zuri ambalo liko very accessible kwa watu wote wa maeneo yote. Tunakaa parking hapa zinapatikana, lakini eneo ambalo linaelekezeka, linaeleweka, lakini duka kubwa lina nafasi ya kutosha, liko eneo ambalo watu wote wanaweza kueleweshwa na wakafika. Lakini nimeingia ndani baada ya ufunguzi, nimeona items zako, nimekuwa very interested. Nimeona costumes, nimeona singlet, nimeona tracksuit, nimeona t-shirt, nimeona shirts, nimeona trousers na nguo nyingi, caps, sandals, shoes, raba, vitu vyote ni vya kisasa na vinavyoendana na choice ya watu wa sasa hivi. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wa Tanga, hususan vijana, na nikianzia tu nimehesabu hapa vijana tuko wengi sana, lakini hawa walioko walionizunguka kwa hapa karibu ni wengi. Kwa hiyo sisi tuwe customer wa kwanza, sisi tuwe customer wa kwanza. Kijana wetu yuko na reasonable price, affordable price, ili tuweze kumuunga mkono na sisi kila mmoja akalete na wengine. Na nadhani viongozi wetu ambao wako maeneo mbalimbali wataona duka hili mahali lipo, liko mahali ambapo ni salama, sio vichochoroni, lakini ni mahali penye heshima. Hata ukisimamisha gari yako unajulikana umeingia mahali ambapo pana reputation. Ni tofauti kwamba umeenda kununua vitu huko vichochoroni, hata ukikabwa unashindwa kusema kwamba ulikwenda kununua vitu. Hapa hata ukikabwa au likitokea tukio unaonekana kama kiongozi ulikuwa eneo sahihi na ulinunua bidhaa katika mahali sahihi. Kwa hiyo na niwaambie tu kwamba jiji limefunga kamera maeneo yote haya, na wewe ukifunga za kwako utakuwa umetusaidia. Lakini mtu akiingia kutoka TANESCO, sisi jiji tunamuona. Mtu akiingia kutoka kule kwa mkuu wa mkoa, Amana benki, sisi jiji tunamuona. Tumefunga kamera zaidi ya 20 katikati ya jiji hili. Kwa hiyo tunaona matukio yote ambayo yanaviashiria vya uhatarishi wa amani ama usalama, kwa kusaidia wananchi wetu. Mwisho kabisa ni kushukuru sana mkurugenzi wa Five Brothers na kushukuru kwa kutumia talenta yako kuwajengea vijana uwezo, kuweka alama kwa vijana wetu. Lakini huweke alama kwa vijana, unaweka alama kwa watu wa Tanga na jamii ya Tanga. Nitakuwa miongoni mwa watu tutakaoendelea kukuombea dua. Mungu akupe umri, akupe afya, akupe uzima, akupe stara, akupe mafanikio wewe na familia yako kwa wema mnaotutendea watu wa Tanga, hususan kwa rika hili la vijana. Asanteni sana, niwatakieni kila laheri, jioni njema. Duka hili nimelifungua rasmi.
Kwa majina anaitwa Abdalla Omari Kagi. Yes, ni mfanyabiashara wangu,
Ni mkurugenzi, ni meneja.
ni mkurugenzi wa D7 Outfit.
Labda unaweza ukatuambia ni muda gani ambao umechukua kuweza kuliandaa duka hili, lakini baada ya hapo tumeona mgeni rasmi amekuja kuzindua siku ya leo. Karibu sana.
Asante. Duka letu lilianza ukarabati muda kidogo kama mwaka 2024 hivi mwanzoni mwa 2024 kwenye mwezi wa tatu kama sio wa nne ndo tulipapata tukaanza ukarabati. Kwa tukafanya ukarabati kidogo kidogo mpaka tulipofikia hapa leo.
Tumeona duka letu lina nguo nzuri kuanzia jinsi, kila kitu. Lina utofauti gani labda tofauti labda na maduka mengine duka letu?
Utofauti upo kama hamna.
Kwa sababu sote tunauza nguo zenye ubora na tofauti kubwa inaweza kuwa labda ni kwenye bei. Tunajitahidi kuweka nguo nzuri kwa bei nzuri. Hatuwezi kusema wengine wanauza nguo mbaya ama ni vipi. Yes, lakini tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweka nguo ambazo zina ubora na zenye uzuri na kwa bei nzuri na bei rafiki. Yes.
Okay. Katika upande wa Tanga, mashabiki wengi wanapenda na nguo gani?
Kwa Tanga watu wengi kwa design yetu sisi ya nguo za kiume, wanaume wengi kwa kweli tunapenda kuvaa juu. Kwa hiyo mtu anaweza kaa na jeans zake tatu, t-shirt sita, mtu anabadilisha kila siku, zina interchange jeans, zinaweza nikagonga siku tatu nne. Kwa hiyo nguo asilimia kubwa watu wanapenda kuvaa nguo za juu, sana singlet, t-shirt na boxer pia. Mtu anaona uvivu kufua, anunua boxer. Yes.
Sawa, si unajua sisi wabongo bwana. Wabongo wanatamani kujua labda nguo zetu tunachukulia wapi. Sija akasema nguo imechukuliwa Tangamano, kumbe nguo imechukuliwa nje ya nchi. Nguo zako zinatoka nchi gani?
Sana sana si nguo zetu ni tunachukulia China na Uturuki pia. Yes, tunachukulia sana sana katika hizo sehemu mbili. Nguo zenye ubora kabisa na uzuri pia.
Mgeni rasmi amewasili, kipi zaidi ambacho ameweza kukiona na pengine ungetamani ukizungumza?
Mgeni rasmi kufika kwake kwanza ni faraja kwangu na kwetu pia. Kingine amevutiwa na uwekezaji tuliofanya sisi kama vijana wa Kitanga, wapambanaji kabisa, watafutaji, na amevutiwa pia na bei zetu. Yes, na amewa encourage vijana kufanya vitu ambavyo labda sisi tunafanya, na pia amewasisitiza Wanatanga waje waniungishe. Hicho ndio kikubwa alichokisema.
Kwa majina naitwa Nasor Makao, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Nami leo nimepata bahati ya kuja kuwa shuhuda katika uzinduzi wa duka kubwa linaloitwa D7 Outfit. Leo ilikuwa ni siku ya uzinduzi rasmi wa duka hili, nami nimekuwa mmoja kati ya waalikwa wa kuja kushuhudia duka hili katika uzinduzi wake. Tulikuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mstahiki meya jiji la Tanga, lakini vile vile nilipata bahati ya kushuhudia, lakini pia kuja kuona uzinduzi na vitu vilivyokuwemo katika duka la D7 Outfit. Kwanza mimi nimpongeze mwekezaji huyu ambaye ameweza kufungua duka kubwa lakini na zuri, lakini pia lenye nguo za kisasa, lakini pia tumeona kuna vitu mbalimbali, kuna soksi, viatu, vitu kadhaa kadhaa, lakini nishukuru na nimpongeze kwa kazi kubwa na nzuri ameweza kufanya kuleta tofauti kati ya maduka ambayo katika jiji la Tanga. Mimi nashukuru sana.